Hamna, yani mimi mpaka niingie na mtu, yani mpaka niingie na mtu ndani, yani nimeshaweka hela yangu kwenye begi ndo naingia na mtu ndani, lakini bila kuweka hela yangu siwezi nikaingia na mtu, maanake maisha yenyewe nyumbani magumu, afu nikishaenda naye ndani akanidhulumu hela yangu itakuwaje?
Labda kukopa, wanaita wenyewe wanakopa. Hajawahi kukopa wewe?
Bado sana.
Bado.
Yeah.
Sasa hello, habari na wakati mwingine tena na mimi Mo Junior, nahodha wa kipindi yako hiki cha Perfect Bongo TV katika mikasa mbalimbali na burudani, kujifunza na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa na leo katika kutembea tembea kwangu nimekutana na bidada ambaye katika harakati za utafutaji, kuna njia nyingi sana za utafutaji, ila hii imekuwa ya kitofauti sana na njia hizi zimeonekana kwa wadada wengi sana. Sasa hii njia ya utafutaji ni njia ya kufanya biashara ya kujiuza tuseme. Kama atatuelezea yeye mwenyewe kwa utaratibu kabisa ilikuwa vipi, anatokea katika familia ya aina gani na changamoto vipi ambazo anapitia, mambo kadha wa kadha. Habari?
Salama kwema?
Wema, mzima wa afya kabisa?
Mzima wa afya sio?
Ndiyo, tuambie kwanza unaitwa nani na umetokea wapi, familia yako, elimu yako na mambo kadha wa kadha.
Naitwa Aziza, nimetokea Kibaigwa, mkoa wa Dodoma. Maisha niliyokulia ni maisha magumu sana. Nilikuwa na wazazi wangu wote wawili waliunganishana, ila walipeana mimba wakiwa hawajakaa pamoja. Mama alivyopewa mimba akajifungua, alivyojifungua nikafikisha mwaka mmoja, nilivyofikisha mwaka mmoja akanitupa. Alivyonitupa kuna wazazi wangu, yani kama ilitokea emergency, yani kama Mungu aliwaonesha njia. Alivyonitupa wazazi wangu akaja akaniokota upande wa kababa. Walivyoniokota wakanivisha nguo, akaniogesha vizuri, akanivisha nguo, wakanipeleka nyumbani upande wa kababa. Nikakulia hapo hapo, nimesomea hapo hapo, nikaishi maisha mazuri ambayo nilikuwa nakaa na shangazi yangu. Nimeishi maisha mazuri mpaka nikapata kazi. Nikapata kazi hapo Dumila palikopo pana dada yangu.
Na ulisoma kufikia elimu yako wewe ulisoma mpaka darasa la ngapi au?
Niliishia darasa la 4, yani kutokana na maisha yenyewe.
Ndio.
Nilipokuja hapo Dumila kwa dadangu, dadangu ni alikuwa na mtoto mmoja. Nimekaa hapo kwa dadangu, nikamkuta dadangu alikuwa ameolewa, alikuwa na mtoto mmoja. Nimekaa tayari, nikapata kazi ya mgahawa. Nilipopata kazi ya mgahawa, kuna mkaka niliokuwa natembea naye. Kuna siku nikaondoka, nikatolewa auti, ila nilimficha dadangu, sikumwambia kwamba naenda sehemu gani. Nikatolewa auti, nikatumia kutoroka. Nilipotoroka nimeenda huko auti, wakati wa kurudi ni tulikuwa tunatumia njia za kupitia chooni. Tumepitia chooni, tufanye kama tunatoka chooni.
Ndio.
Tunafika tu ile mlangoni, dada akatuona akasema, haya njooni, mnatoka wapi? Tulikuwa wawili na mfanyakazi mwenzangu. Tukamwambia tunatoka wapi chooni, akasema siamini kwamba mmetoka chooni, manake nyie ndo njia zenu hizi nazijua. Haya niambieni mmetoka wapi? Tukamwambia kwamba tumetoka kufanya kununua energy, akatukatalia. Tukamwambia dada, tunaomba utusamee. Akasema tutaongea asubuhi, kafanyeni nini? Kalaleni. Haya, huyo naye mkaka akarudi asubuhi, tukakaa kikao, tukaanza kupigwa wote wawili. Yule mkaka akaanza kufurahia. Tukatulia kidogo, nikaanza kutembea naye yule mkaka, ila walikopo wanioni kwa sababu nilikopo na chumba changu mimi mwenyewe binafsi peke yangu.
Ndio.
Nikalala chumba changu, akija yule mkaka anagonga anamfungulia, tunalala fresh. Asubuhi saa 11 anatoka anaenda kwenye chumba chake. Siku tukafumaniwa wote wawili.
Na wakati huo ulikuwa una umri gani kipindi unafanya haya yote?
Nilikopo na miaka 13.
Miaka 13.
Ndio.
Ndio.
Nikafanya naye, nikaanza kujisikia vibaya, sijui najisikia na hamu ya chakula, chakula chenyewe nikila afu akipandi. Dadangu akaniuliza mbona huli chakula? Nikamwambia najisikia kula papai. Akaniambia hamna, usile papai, kula chakula chenyewe. Nikasema sijisikii. Akaniambia tuwe tukapime, nikamkatalia. Kuna siku nikatoa mabegi yangu nje, nikatumia kutoroka kurudi nyumbani.
Na wewe ulihisi nini ambacho kilikuwa kinakutatiza?
Nilijihisi nina mimba.
Ndio.
Nikachukua mabegi yangu nikatumia kutoroka. Yule mkaka akanipa nauli, nikamwaga, nikatumia kutoroka, nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani, dadangu akapiga simu akasema, shangazi, yani mdanganya Aziza amfanye kama unampeleka zahanati tu unaenda kumpima gonjwa lingine, nenda kampima Aziza ana mimba. Mimi wakati huo sijui vipimo vya mimba ni vipimo gani.
Ndio.
Nikaenda huko zahanati nikachomwa sindano ya kidole, nikapimwa damu, kaja akanipima kila kitu, nikaonekana kwamba nina mimba. Wazazi wangu hawakunitupa, waliniambia kwamba karibu sana tutaweza tukapata mjukuu na tuna imani tutapata huyo mjukuu, ni wa kweli sio uongo. Tukawaambia sawa. Ni kweli. Mwisho wa siku huyo baba wa mtoto akapigiwa simu, akaambiwa wewe ndo mwenye mimba? Akasema ndio, mimi ndo mwenye mimba. Akasema una imani utailea? Akasema ndio, nina imani itailea. Lakini mwisho wa siku nikaona kwamba hatumi matumizi. Nilijitahidi mimi mwenyewe, nilipigana mpaka
Wakati huo bado ulikuwa unafanya kazi?
nilikopo sifanyi kazi, manake nilionekana kwamba nina mimba. Nilirudi nyumbani.
Ndio.
Nilivyorudi nyumbani hapo ndo nikamsaidia pale kazi nyumbani shangazi. Ni kweli shangazi yangu hakunitupa, afu shangazi yangu ni mtu mwema sana na mimi siwezi nikamtupa, manake amenitoa mbali sana. Nikajitahidi sana hapo, nikakaakaa hapo, mimba ndo ikaanza kuuma saa 6 ya usiku ilikuwepo. Tukaenda zahanati hapo, nikajitahidi, mimba ikashindikana kutoka, nikaambiwa kwamba unatakiwa uende wapi? Kongwa, sijui kwenye operation. Shangazi akasema haiwezekani, inabidi atulie tu hapa hapa tuangalie. Ni kweli saa 11 nilitumia njia ya kujifungua, sio njia hii ya kawaida. Nilichanwa na mkasi, niliumia.
Yaani operation, ulifanya operation?
Ndio, yani ni kama operation, nilichanwa na mkasi. Ni kweli mtoto alitoka, lakini mtoto alikopo haemi wala afly wala afanyeje. Kuna kengele moja wakampigia mikelele, wakamwekea nanilia upepo mdomoni, akaema kidogo, ndo hapo alivyoema ndo wakaona kwamba mtoto mzuri, wakampima kwenye mzani tayari. Hapo ndo tukakaa kaa hospitali, wakalipa nanilii gharama za watu, tukarudi nyumbani saa 12. Tulivyorudi nyumbani, baba mtoto akapigia akaambia mke wako amejifungua salama, kwa hiyo anatakiwa hela ya matumizi. Na baba yangu alitoa gharama nyingi sana, na unavyojua gharama za hospitali, alitoa gharama nyingi sana. Baba mtoto akasema kwamba msinichanganye na huyo mtoto mimi simjui, tutaona kwamba huyo mtoto katokaje. Ni kweli mtoto alitoka Mwarabu, lakini huyo Mwarabu mwenyewe nililala naye siku moja na sikuamini kwamba nilipata mimba. Huyo Msukuma mwenyewe nililala naye, lakini niliamini kwamba mimba ya kwake.
Kwa hiyo yani katika pita pita zako wewe ulilala na Mwarabu?
Ndio nililala na Mwarabu, lakini sikuamini kwamba ni mtoto wa Mwarabu.
Ndio.
Hapo nilivyolala na Mwarabu niliamini kwamba nimelala kwanza, yani niliamini kwamba ni mimba ya Msukuma, manake nilianza na huyo Msukuma ndo nikaja na Mwarabu.
Kwa hiyo ulianza na Msukuma alafu ndo ukaanza na Mwarabu, sio?
Nilianza na Mwarabu nikaja na Msukuma.
Mwarabu ndo alianza.
Ndio.
Sasa maisha ya nyumbani tena yakawa vipi wewe tena ulipokuwa na mtoto unalea hapo, maisha yakawa vipi? Baba mtoto aliendelea kutoa huduma ama?
Hakutoa huduma, huduma ni alikopo anatoa baba yangu, yani toka kwenye ujauzito huduma alikopo anatoa baba yangu, na amenivumilia baba yangu, amenivumilia, amenitunza, amenilea mpaka mimba na nilivyo tayari, imefika wakati wake wa kujifungua, nikajifungua tayari. Amelea mpaka mtoto hapa ninavyosema, mtoto nimemwachia shangazi yangu yule yule niliyemwachia, yani waliyeniachia mimi kwamba nina mwaka mmoja nimekulia pale pale, na mimi ndo nimemwachia mtoto. Ni kweli matumizi natoa ni kila siku asubuhi natoa 20,000.
Ndio. Sasa hapo awali turudi nyuma kidogo kwamba uliniambia umeanza mahusiano ukiwa na umri wa miaka 13, umri mdogo sana. Sasa tuambie tu share experience ile ya siku ya kwanza unakutana na mwanaume ilikuwaje? Siku ya kwanza unakutana na mwanaume ilikuwaje?
Yule mkaka ni alinitia chumbani kwake, alivyonitia chumbani kwake akaniambia njoo kuna zawadi yako nataka kukupa. Hapo sielewi chochote, bado sijielewielewi. Nikamwambia sawa nakuja. Nilipoingia mle chumbani ndo akanilaza kitandani akaniambia nataka niwe mpenzi na wewe. Nikamwambia sawa. Kila siku nikawa naenda tu namfulia, namuoshea vyombo na deki pale ndani, naondoka. Huyo Mwarabu sasa.
Mwarabu. Na ilikuwa kawaida kabisa siku ya kwanza ndo unaanza?
Ilikuwepo kawaida. Nilivyokuja huku kwa Msukuma ndo nikaanza kujisikia vibaya.
Ndio. Kwa hapakuwa na ugumu wowote kipindi labda ndo unakutana na mwanaume pale?
Hapakuwa na mgumu wowote.
Sawa. Maisha tena nyumbani yakaendelea kwamba wewe ulikuwa na mtoto. Sasa tuelezee hiyo situation mpaka unakuja Dar es Salaam ilikuwa vipi?
Shangazi yangu aliniambiaje, maisha ya nyumbani wewe mwenyewe unayajua, naomba utafute kazi ufanye. Nikamwambiaje sawa. Nikatafuta kazi hapo na nilio Dakawa hapo nikapata. Kweli kazi ya mgahawa niliipata nikaifanya, ikanishinda. Nikarudi tena pale pale Kibaigwa nikafanya kazi, ikanishinda. Kuna sehemu inaitwa Mlali nikaenda nikafanya kazi ikanishinda, nikaenda Ngusero.
Nikafanya kazi ikanishinda, ndo nikarudi hapa Dar nikampataga huyu bosi akaniambiaje kuna kazi nataka ukafanye.
Na hizo kazi ulizokuwa unafanya kipindi hiko zilikuwa zinahusiana na kitu gani?
Ni zilikuwepo nzuri, ila sema bosi wenyewe hawalipi mshahara.
Kwa hiyo ndo changamoto ambayo ilikufanya wewe zikawa zinakushinda kazi.
Ndio mshahara ndo ulikuwepo unasumbua, ila hapa nilipokuja Dar ndo nikapata huyo mbaba huyo hapo ninapokaa hapo, nikamwambia natafuta kazi, akaniambia sawa. Ni kweli alitupakia kwenye gari, tulikuwepo na rafiki yangu mmoja, tukapakiwa kwenye gari tukaja mpaka hapa Dar. Uchangamfu mwingi tu, na sisi tumezoea kucheka cheka, sio kwamba tununiane na mtu hatujazoea, na wala kugombana na watu hatuwezi.
Huyo bosi wa Dar ulimpata vipi? Yaani mlikutana vipi na huyu bosi wa Dar?
Tulimkuta Kibaigwa, tulivyomsalimia tu akatuambia kwamba njooni nina shida na nyie. Nilikuwepo peke yangu nikaenda, akaniambia una kazi? Nikamwambia sina. Akaniambia una rafiki yako? Nikamwambia ndio. Akasema mtafute rafiki yako mje wote niwape kazi. Nikamwambia sawa.
Ndo mkatoka huko ndo mkafika Dar es Salaam. Sasa ndo kwa mara ya kwanza mnafika Dar es Salaam, mlijua kwanza mnakuja kufanya kazi gani?
Tulikuwepo hatujui, ila alituambia kazi ya huko ni nzuri, sio mbaya.
Kazi ya huku ni nzuri na mkawa.